Yo, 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 mpenzi mtazamaji wa D Online TV. Langu jina ni Love DTZ. Nadhani wengi mnanifahamu, mashabiki baadhi yenu. Leo nimekuja kuzungumzia kuhusiana na zile story ambazo zilitrend muda mrefu katika mitandao yote ya kijamii. Nimekuja tu kuongea na mashabiki wa Love DTZ. Labda kuna watu ambao walinifikiria vibaya kwa maana moja ama nyingine. Leo nataka nizungumze nao waweze kunielewa. Zile story mimi huwa naandika, zile story mimi ni mtunzi wa story za movie. Ni mtunzi pia wa vipande vya comedy, lakini pia naandika script, lakini pia ni mtunzi wa simulizi, pia naweza kusimulia. Kwa hiyo sio kesi nimekufungulia channel yangu hapo mimi mwenyewe inaitwa D Online TV. Itakuwa inapakia story ambazo zitakuwa matukio mbalimbali, habari mbalimbali. Lakini sio kesi mimi nitafanya kipindi pale, nitafanya kipindi cha usiku wa mahaba, lakini pia nitafanya kipindi pale cha simulizi za mapenzi au za maisha, mradi ni simulizi ambazo zitakuwa naziandaa. Lakini kwa wale ambao mashabiki walikuwa wanafuatilia sana mziki wangu na wanapenda sana mziki wangu, wakawa wameumizwa na zile story kwa maana moja ama nyingine, niwasanue tu mashabiki zangu, be free, kweni na amani. Kuna watu walinichukulia vibaya, labda Love D ni malaya, labda Love D ni mtu ambaye anajiuza. Hapana, mimi sijiuzi. Mimi nafanya mziki basi, lakini kama nilivyoambia kuwa nina kipaji, naweza kuandika story, naweza kuandika script, naweza kuandika vipande vya comedy. Kwa hiyo nilikuwa natumia ile fursa kuonyesha kipaji changu cha uandishi. Mfano story ya mganga. Story ya mganga nimeichora mimi mwenyewe, na story ambayo nimetumia siku moja tu kuichora ile story, na ni story ambayo ili trend kinoma noma, mitandao yote ya kijamii ikaijua ile story ya mganga. Licha ya story ya mganga, kuna story nyingine, story ya dada wa Kenya. Story ya dada wa Kenya pia nimeiandaa mimi mwenyewe ndani ya sekunde tu na nikaweza kuwafikishia kwa njia ya kuvaa husika. Nadhani wote mnaofuatilia mitandao ya kijamii mtakuwa mmepita pita, mmeona either story ya mganga, mnaweza mkawa mmeona, na kama sio story ya mganga, either story ya mjomba, na kama sio story ya mjomba, either story ya dada. Unaweza kuwa umepita pale mitandao ya kijamii ukawa umeiona story ya mganga, mganga ile kupaka pakwa dawa zile nini, ile ni utunzi wangu wa story. Na ile story ya mganga mashallah imepata mteja na nimeshauza Kenya. Kwa hiyo ni mtu ambaye naandika story za movie, nauza, naandika yani kama nilivyowaambia mashabiki, lakini vile vile nina kipaji, naweza kuigiza, naweza kufanya comedy, naweza kufanya vitu vingi. Na katika chaneli yangu hii ya D Online TV tutaona kuna comedy, tutaona kuna simulizi ambazo anazifanya Love D, lakini vile vile tutaona vipindi vya usiku wa mahaba, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda kuwafikishia Watanzania au kuifikishia jamii kiujumla kwamba ni jinsi gani utaweza kuishi na mwanaume, ni jinsi gani ambavyo utaweza kumanage ndoa yako ili isitoke katika msingi ambao unahitajika kisheria. Lakini vile vile mashabiki ambao walikuta wameboeka sana labda kwa zile interview, niwaombe samahani, na zile mambo hazikuwa ziko serious. Ni story kama nilivyowaambia, ni uhalisia wa story zote, ni kama story kama mbili au moja au tatu ndo ambazo ni serious ya uhalisia wa maisha yangu, zilikuwa ziko lili, lakini sio story ambazo zinahusu mapenzi, sio story ambazo zilikuwa zinahusu kabisa mahusiano. Lakini niwatoe hofu mashabiki, endeleeni kusupport mziki wangu, endeleeni kukomaa na mziki wa Love D. Amekuja kufanya mziki, nafanya mziki na channel yangu ya mziki inaitwa hivyo hivyo Love D TZ, ila channel yangu nyingine kupata simulizi nzuri kali za kusisimua, kutaka kupata mikasa, kupata vipindi vya usiku wa mahaba kama hivyo, unaweza ukaenda D Online TV ukasubscribe mapema channel, kwa sababu soon inaanza kutupia vitu ambavyo vinaeleweka katika jamii. Sorry sana kwa wale wote niliowakwaza, kama ni baba, kama ni mama, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni babu unanitazama. Inawezekana sio babu wa damu, lakini ni mtu ambaye unachukua umri wa babu yangu. Sorry sana kwa pale nilipokukwaza kwa kauli yoyote. Niko radhi, naomba radhi mashabiki, munisamee, lakini muelewe kwamba nyuma ya kamera ilikuwa ni biashara ambayo nilikuwa mimi ninaifanya, na nilikuwa vile vile natangaza kipaji changu cha uandishi wa story kama hivyo. Naombeni muendelee kusupport, hakuna kitu cha kweli na msinichukulie kama ni muuni, kama ni malaya. No, najitambua, najielewa, niko vizuri, sina hizo mambo. Kiuhalisia niko vizuri, ila story ndio hivyo. Ila kama we unaigiza, unafanya movie, unafanya nini, unahitaji kushare idea na mimi, Kwa kutungiwa labda stori na vinginevyo, kupangwa ili ukaweza kucheza kitu kizuri, ukafanya kitu kizuri. Mimi kazi hiyo naiweza, unaweza ukanicheki mitandao yangu yote ya kijamii Love D TZ, Love D TZ. Unaweza ukaenda platform zote, unahitaji nyimbo zangu kali, nyimbo nzuri, utazipata. Asanteni mashabiki kwa kunivumilia, asanteni kwa wale, poleni kwa wale niliowakwaza, na asanteni wote walionivumilia matukio yangu ya ajabu ajabu, maneno yangu ya ajabu ajabu. Ilikuwa ni njia za kutafuta pesa. Unajua njaa ni mbaya, ilikuwa ni utafutaji wa pesa, na nashukuru nimefanikiwa kuuza baadhi ya stori, watu wamezipenda, hususan Kenya, alafu kuna Uganda nimeuza stori pia moja. Stori ambazo ziko zina trend mitandao ya kijamii ni stori ambazo ziko kwenye mnada, zinauzwa na zingine zimeshauzwa. Asanteni sana mashabiki wa Love D TZ, nawapenda sana. Mstock.